Hata vitabu vitakatifu vimeandika ujue. Mwanaume atakula kwa jasho, mwanamke atazaa kwa uchungu. Sasa ukiona kuna mwanaume kakubali kula kwa jasho la mwanaume mwenzie, ukiangalia Mwijaku ili ale lazima amsifie mwanaume mwenzake. Kwa hiyo sasa anavyoona comedian wanakuja juu wanafanya poa, comedian wanaaminika na matajiri, wanaloli nao, anaona kama ile riski ambayo mimi naipata kwa hawa mabosi inaenda kwa comedian.
Kuna hili swala linaendelea juu ya comedian Mwijaku, Baba Levo, hawa influencers hawa wawili wamekuwa na backlash na hawa ma comedian. Inaonekana kama kuna shida fulani sehemu, lakini kuna vitu vingine wanaongea kama ni kweli watu bana, ma comedian wakialikwa sehemu wanaenda wanajirundika. Sasa leo nitaka nisikie maoni yako.
Unajua wanasema kudai haki kwa kufanya fujo pia ni fujo.
Okay.
Yaani ni kosa. Kwa mfano Baba Levo, Mwijaku, naelewa wanavyoileta kwenye jamii, wanaileta kama wana maana nzuri ya kuitetea tasnia, kwa maana kwamba comedian waweze kutengeneza na kusimamia brand zao. Lakini ukiangalia kwa jicho la ndani unaona kama hawa jamaa wanajaribu wanaona kama comedy inakuja ku take over.
Okay.
Kwa hiyo wanahofia kitu gani? Kwa sababu unajua wale tunawaita ni wadananda. Japo mnatumia maneno mazuri ya kuwapamba kwamba influencers, lakini ni wadananda. Zamani hatukuwa na neno hilo influencer na nini, tulikuwa tunaita wadananda.
Chawa lenyewe alikuwepo.
Chawa alikuwepo, ni wadananda.
Okay.
Yaani kwamba hata vitabu vitakatifu vimeandika ujue. Mwanaume atakula kwa jasho, mwanamke atazaa kwa uchungu. Sasa ukiona kuna mwanaume kakubali kula kwa jasho la mwanaume mwenzie, huyo lazima atakuwa mdananda. Ni mdananda kwa maana kwamba ukiangalia Mwijaku ili ale lazima amsifie mwanaume mwenzake. Kwa hiyo sasa anavyoona comedian wanakuja juu wanafanya poa, comedian wanaaminika na matajiri, wanaloli nao, anaona kama ile riski ambayo mimi naipata kwa hawa mabosi inaenda kwa comedian. Kwa hiyo yule akiongea kitu hakiwezi kuwa kina make sense. Ndio maana nadhani asilimia kubwa ya macomedian hawajamjibu kwa sababu comedian ni wengi kuliko chawa.
Okay.
Lakini sauti za chawa zinasikika kuliko za comedian. Kwa sababu gani? Comedian wanaona kabisa kwamba hawa wanaotuataki ni watu fulani ambao Mwijaku anasema amesoma, of which inaweza kuwa sawa. Lakini wanasema njaa ya tumbo huwa inafanya hata maarifa ya kufikiria yanakuwa madogo.
Okay.
Kinachowaponza wale jamaa, wanaweza wakawa wanapata hela of course kwenye hizo mishe zao, lakini sasa maisha wanayoyaishi, wanaishi maisha fulani, inabidi jamii iamini kwamba wana hela nyingi. Kwa hiyo inabidi wajitoe ufahamu sana sana ili wapate hela. Kwa hiyo sometimes wanaongea, mimi nikiulizwa kitu kuhusu Mwijaku au hata kama akikutana na hii interview labda akataka kureact kwa namna yoyote ile, naweza nikampa fact. Unajua watu wanaweza wakawa wanakuheshimu, wanakuona mtu fulani, lakini matendo yako tu yanakutofautisha na jamii.
Yeah.
Mimi kwetu ni wa pili kuzaliwa.
Ndio.
Wa kwanza dada yangu, nafuata mimi mtoto wa pili.
Ndio.
Sasa kwa matendo ya Mwijaku huwa namuona tu ni sawa na dada yangu ambaye yuko home, si unaelewa? Namuona kama dada yangu kwa sababu
Hiyo inamaanisha nini hapo?
hajatofautiana sana tabia na dada zetu, kwa sababu juzi kati alikuwa anafanya interview moja, nikasikia anasema, ilikuwa ni press ile, anasema anatamani akifa mume wake asipate tabu.
Okay.
Sasa kama mtoto wa kiume tena kwenye press unasema ukifa mume wako, na pale kama waandishi wasingekuwa na haraka angemtaja hata huyo mume wake. Unaona? Sasa kama mtu anaweza kudeclare kabisa kwenye jamii kwamba akifa anatamani mume wake asipate tabu, alafu tena anaanza kubishana na wanaume ambao ni macomedian, huwezi ukasema tunabishana na mwanaume mwenzetu. Unajua tu unabishana na mtu aina gani, so unampotezea. Baba Levo naye alitoa comment specifically kwenye hii issue ya Saidi Saidi ya juzi kuhusu show. Unajua kuna kitu ambacho Watanzania inabidi wajue. Na ukiangalia comedy huwezi ukaifananisha na Bongo Flava.
Okay.
Upepo wa comedy umeanza kufunguka sasa hivi.
Okay.
Ndio kuna hizo stand up show watu wanaandaa, mtu anatoa kiingilio anakuja kuangalia comedy. Kwa hiyo ukiona msanii wa comedy amefanya show, hata kama wakiingia watu 10, inabidi umpongeze kwa sababu haikuwa kazi nyepesi. Sasa Saidi Saidi kaanza na show ya kwanza, alafu Baba Levo katoka huko anakuja na post. Baba Levo alifanya mziki miaka kibao. Mziki umemshinda, akakimbia kwenye siasa, akaenda gerezani, karudi. Yaani kilichokuja kumtoa ni uchawa. Kwa hiyo sasa anavyoongea unaona kama haijui, yani hajui zile hustling za sanaa.
Okay.
Na ndio ile tunarudi pale pale kwamba mtu akishashiba anaweza akalopoka tu ujinga. Baba Levo ana uwezo wa kutoka kwake ajala, akafika kwa Nasibu akala, akashiba, akaita media akaanza kuongea.
Okay.
Ushanielewa?
Ndio.
Kwa Watu ambao wana sehemu nyingi za kula, yani kwamba akishashiba tu anaweza akaita media akakuita wewe mkafanya interview akaongea chochote akalopoka, huyo mtu hawezi akakupa tabu.
Okay.
Wadogo zetu kina Saidi na nani, hata wasitoke kwenye njia, wasitoke kwenye njia, kwa sababu hiyo comment angeitoa labda Joti, unaweza ukasema ngoja nijifungie mahali nijitafakari nakosea wapi, kwa sababu ni mtu ambaye anaijua hiyo sana. Lakini mtu kama Baba Levo mnapishana njia, yani alijaribu kufanya hiko kitu kikamshinda, kaenda nyuma ya mdundo kwamba ngoja nisubirie. Yani sasa anasubiria kwamba ikitokea hatuombei leo hii Nasibu anaacha mziki, Nasibu hataki machawa, Baba Levo atarudi Kasulu, si wapi huko Mwanga huko Kigoma. Kwa hiyo huyo mtu sasa akicomment kitu hakipaswi kikukate sana. Ushanielewa? Kwa hiyo namheshimu, of course ni brother ambaye anafanya poa na nini, lakini kwenye engo ya ku criticize comedians nadhani hana hiyo mandate. Yani kuna watu wanapaswa waongee madhaifu ya watu wa comedy, lakini kwa mtu kama Baba Levo ambaye hivyo vitu vimekushinda ukaamua sasa kula kwa jasho la wanaume wengine,
Alikuwaga mchekeshaji kwenye redio yule. Alikuwaga uchekeshaji wake kila siku anamsema huyu nani huyu Kibonge huyu.
Peter Msechu.
Yes.
Sasa ndo maana nikasema kwamba alijaribu kufanya hiko kitu kikamshinda. Sasa kama kitu kimekushinda unajaribu tena kukizungumzia as if wewe unatoa njia, yani unanipa njia ambayo wewe ulipotea. Yaani wewe umepita hiyo njia ukapotea, afu unanielekeza mimi kwamba bana ukipata hii njia sasa na mimi nitapotea. Kwa
Mwijaku naye alikuwa anachekesha chekesha na kina Menina.
na Mwijaku, kitu ambacho Watanzania inabidi wajue, ujue Mwijaku kilichompeleka mjini ni video ya utupu.
Okay.
Kwa hiyo Mwijaku inabidi kwenye kipato anachokipata au anapeleka hata 20% kwa Menina. Sababu alimpoteza yule mdada mjini. Unajua wanawake skendo za video za utupu huwa zinawapoteza kuliko wanaume. Kwa hiyo Mwijaku ile ilivyomleta ndio maana unaona anaishi maisha fulani ya skendo skendo ya kutaka hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mimi nadhani comedian wasihangaike na watu kama kina Mwijaku, kina Baba Levo. Yaani comedian hapaswi kujibu kabisa hoja ya wale washikaji kwa sababu sio.
Okay. Lakini wanakuja na hoja hii. Comedian bwana mnajilundika. Mwijaku yeye kaenda moja kwa moja akawaita yanajilundika kama manyumbu, anawaita comedian nyumbu.
Sasa unajua kuna somo moja ambalo sio kila mtu anaweza akalijua. Kuna somo la branding.
Hilo Mwijaku ni gumu kulijua.
Kitu ambacho labda comedian wanaweza akawa wanapata tabu ni jinsi ya kujibrand. Na aina ya mialiko. Mimi sijui kwamba Maka amesema wanaenda hata kama hawajaalikwa mpaka wanakuwa wengi waalikwa wanakosa nafasi. Sasa sijui mialiko hii huwa inatoka in general tu.
Okay.
Mtu anaposti tu kwamba comedian inabidi muwepo, basi wanajitokeza. Hiyo pia unajua hata saa mbovu kuna muda inasema ukweli.
Okay.
Hata mpumbavu anaweza akaongea kitu ambacho kina make sense. Mpumbavu huwa haongei neno moja. Mpumbavu akiongea maneno 100, 98 ni ya kipumbavu, mawili yana uhalisia. Kwa hiyo Baba Levo na Mwijaku tuwashumu kama wameongea maneno 10, 9 ni ya kipumbavu, moja lipo ambalo lina make sense. Comedian inabidi wajue jinsi ya kujibrand.
Okay.
Waswahili wanamsema, Waingereza I mean, wanamsema mmoja wanasema too much availability kills your brand.
Okay.
Wamekuwa available sana. Ukiangalia hata kipindi cha Mwezi Mtukufu kulikuwa na zile fashion, ninaita kama fashion. Watu walikuwa wanafutulisha, zile ni fashion kwa sababu kitu cha kufutulisha hakipo vile kilivyokuwa kinafanyika, zile zilikuwa fashion. Kwa hiyo fashion ya kufutulisha, comedian ndio walikuwa wanajaa.
Okay.
Comedian walikuwa wanajaa kuliko watu wa tasnia yoyote. Kwa hiyo wako too much available, yani hata leo hii mimi nikisema naandaa party yangu labda nina birthday ya mtoto au namfanyia demu wangu.
Ya mtoto.
Kesho nitangaze bwana kuna birthday yangu nafanya pale Small Planet. Mimi naamini comedian ndio watajaza pale. Kwa hiyo na wao wamekuwa tu cheap sana kwenye hiyo engo, inabidi pia waifanyie kazi, yani ile too much availability. Ukiangalia hata kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukakuta comedian ndio wanaongoza kwa comment kwenye peji za watu.
Afu wale watu hawaendi comment kwa.
Kwao. Kwa hiyo inabidi pia wajue, unajua ukisha we niambie mara ya mwisho kukutana na comment ya Alikiba au ya Diamond kwenye post ya kwenye mitandao ya kijamii au kwenye peji ya Yanga ya Simba. Yaani comedian unakuta eti kuna shabiki wa Yanga ameposti anasema hatuchezi ngo. Comedian ana jina kabisa, ni brand, anaenda pale na yeye ana comment anasema na hatuchezi kabisa. So najiuliza huyu jamaa vipi? Haya mambo ya kumwachia Cox dawa yao unajua. Ndo hao ya mtu wa kucomment kila sehemu. Lakini unaenda unakuta na kaposti labda kaposti sijui Kisugu anasema Leteni timu, msitukimbie nyie utopolo. Alafu unakuta Mr. Mwanya pale ka comment hatuchezi. Unakuta sijui nani kaposti, sijui mwalimu Yanga kaposti, Shafii Brand kaenda pale ame comment kwa nini mlitukimbia tarehe 8? Kwa hiyo wamekuwa too much, sio tu kwenye mialiko, yani hata kwenye mitandao ya kijamii. Unajua unapokuwa celebrity, hata comment yako inabidi mtu awe so excited anapoiona kwenye page yake.
Okay.
Yani kwamba unapomkomentia mtu a screenshot. Ushanielewa? Kwa mfano Nasibu huwa ana comment kwenye page za kina Credio. Tunakuta kina Credio ame screenshot ile anaiposti tena, yani ameona kama ni kitu kikubwa.
Oh, yeah.
Lakini leo hii hakuna comedian ambaye anaweza akaposti hata kwenye page ya mtu mwenye followers wawili, yule mtu akaenda akacomment aka screenshot ile post, ile comment I mean, akaiposti kwa sababu wako available. Kwa hiyo hiyo availability pia inabidi waipunguze.
Umeungana na Mwijaku sasa.
Hapana, Mwijaku ni mpumbavu, sijaungana naye kwa sababu yeye hata hoja zake anazozileta anazileta kichuki. Ujue mimi naiongea kwa kushauri kwamba comedian inabidi sasa Mwijaku yeye anachokionyesha ni kama vile hawafanyi kitu kabisa. Yaani mimi ninachokisema kwamba upande wa talent, upande wa kazi wanafanya poa. Issue tu ni kwenye branding. Mwijaku anachokideliver anataka kuiaminisha jamii kwa sababu kama juzi amepost anasema Leonardo tu ndo anajitambua, makampuni yafanye naye kazi, wengine wote ni manyumbu. Hakupaswa kuandika vile, ule ni utoto. Mtu msomi huwezi yani ka generalize kwamba hawa comedian hakuna ambacho wameshawahi kufanya wakati wanafanya vitu poa sana. Sasa hivi unaona watu usiku wanatoka wanaenda kwenye mashow, kuna watu baki, kuna cheka tu, wanajaza zile platform, watu wanaenda wana have fun na nini na nini. Alafu wewe unatoka huko unasema hawajitambui, si mtu mmoja ndo apewe madili. Hapana, yule mimi kauli yangu isilinganishwe na ya Mwijaku. Mwijaku kaongea upumbavu kwa sababu siwezi kumlaumu. Unajua mtu mwelevu akiongea kitu cha kipumbavu tutashtuka. Ah, huyu jamaa imekuwaje? Lakini mpumbavu akiongea neno la kipumbavu tunasema yes, ndo kawaida yake.
Yupo sawa.
Mpumbavu akiongea neno la kielevu ndo unaweza ukashtuka. Ah, huyu jamaa ina maana anaanza kuacha upumbavu.
Kumbe una akili.
Hata lakini sasa kwa Mwijaku akiongea vile hata huwezi kushtuka.
Sawa bwana, asante sana kwa muda wako.
Shukrani.